Shirika la ndege la Delta Airlines limeanza maandalizi ya kusherehekea karne moja tangu kuanzishwa kwake kwa kuzindua ndege mbili mpya, Airbus A350-900 na Airbus A321neo yenye nambari ya usajili Novemba 589 Delta Tango. Ndege ya Airbus A350-900 yenye nambari ya usajili Novemba 527 Delta Novemba iliyopakwa rangi maalum ya maadhimisho ya miaka 100 imefanya majaribio yake ya kwanza ya engine katika uwanja wa ndege wa Airbus Toulouse, Ufaransa. Muonekano wa ndege hiyo ni wa kipekee ukiwa na mchanganyiko wa rangi ya bluu na fedha, injini za bluu pamoja na ncha za mabawa za bluu ikionyesha historia ndefu ya Delta Airlines katika sekta ya anga. Delta Airlines ilianzishwa mnamo Machi 2 mwaka 1925 ikijulikana kama Half Dollar Dusters. Safari yake ya kwanza ya abiria ilifanyika mnamo Juni 17 mwaka 1929 chini ya jina jipya la Delta Air Service. Kwa sasa Delta ni moja ya mashirika makubwa zaidi ya ndege duniani ikiwa na ndege 986 za aina mbalimbali zikiwemo Boeing 767, Airbus A330, Airbus A350, Airbus A321, Airbus A220 na Embraer ERJ 145. Shirika hili linatoa huduma katika maeneo 275 duniani ikiwemo Afrika Mashariki ya Kati, Asia, Kanada, visiwa vya Caribbean, Marekani ya Kati na Kusini na Ulaya. Delta inajivunia mtandao wake mkubwa wa vituo 275 vya operation vilivyopo katika miji mikubwa kama Amsterdam, Atlanta, Bogota, Boston, Detroit, Lima, London Heathrow, Los Angeles, Mexico City, Minneapolis, St. Paul, New York JFK na LaGuardia, Paris Charles de Gaulle, Salt Lake City, Santiago, Sao Paulo, Seattle, Seoul Incheon na Tokyo. Kwa mujibu wa ripoti ya Simple Flying News, Delta Airlines inashikilia nafasi ya pili kati ya mashirika makubwa zaidi ya ndege duniani. United Airlines inashika nafasi ya kwanza huku Air China ikishika nafasi ya tatu.